Hela ya kununua chakula. Jana kwenyewe hujaacha na leo unataka uondoke bila kuacha. Tutakula nini mume wangu? Kumbuka tumelala njaa. Sasa tutakula nini?
Hivyo mwanamke zinakutosha kweli?
Sasa kosa langu nini kuomba hela ya chakula?
Na hizo inakaribia kuchanganyikiwa.
Mume wangu, sasa hiyo anatoka wapi tena?
Hali yenyewe ngumu hii. Hela yenyewe ngumu kutafuta. Hebu niache kwanza.
Sasa mume wangu, hata hela ya chakula tu.
Kwa mimi nikaibe? Nikaibe?
Sasa maisha gani haya kwa kweli?
Yaani fanya vyovyote unavyojua wewe bwana.
Watoto wangu jana hawajala, msosi, yani hela ya chakula hataki. Sasa mimi nifanyeje? Maisha gani haya sasa? Kwa kweli bana, haya maisha hamna bana, mimi amenishinda.
Ah, leo umewahi?
Ah, ndugu yangu.
Eh?
Nisipowahi ndugu yangu mapema nafikiri nitakula nini ndugu yangu?
Acha hizo wewe, wakati kila siku unachelewa tu hapa, leo ndo najifanya umewahi eti ndo na nini.
Bwana isiwe kesi. Hebu zunguka bwana, nataka tuongee kitu.
Zunguka bwana. Ah.
Niambie.
Niambie. Kaa.
Ase.
Sema kabisa.
Bwana, nimewahi bwana lakini majanga.
Majanga tena.
Ah, mangu na majanga sana.
Majanga gani hayo tena?
Ya sasa Snura.
Eh? Unajua na wewe Robi, wewe siku hizi unatisha wewe.
Ah, wapi ndugu yangu? Yaani sasa bwana nikwambie kitu.
Eh? Yeah.
Ah, shemeji yako bwana hapa yani anazingua kinyama yani.
Au na wewe ndo tayari shana nili kuhusu hiyo kwa nakwambia jana.
Hapana, achana na hayo ya jana bwana. Sasa nikwambie kitu. Unajua bwana anazingua. Unajua kuzingua. Yaani tabia ndugu yangu nimeshachoka. Yaani soon nampiga nje.
Si. Tena.
Sasa shida nini? Nampiga nje. Wana watu wengi. Yule mtu ananing'ang'ania, ananisumbua sumbua tu.
Sasa kumbuka sasa yule umefunga naye ndoa.
Hata kama Edward bwana.
Hutakiwi kufanya hivyo. Unajua sasa hivi mtu sasa mfano sasa nikuulize swali.
Eh.
Haya sasa wewe ukisema unamwacha umempa talaka yule mwanamke.
Haraka.
Sasa utakuwa umwacheje wakati ulifunga naye ndoa?
Mimi kupoteza muda nini? Ni kufukuza, toa nje, tupa kule takataka ile basi.
Sikia sasa. Unajua tuachane na hayo mambo. Unajua huu unajua tumepanic sana. Lakini sasa kwenye kupanic huko plaza
Hadi 80,000.
ungekaa tu kwanza ukamsikiliza anasemaje.
Jamaa wewe unamsikia huyu?
Eh, namsikia.
Alikuwa mambo ya ajabu. Kama mwanamke kila siku anazingua. Hapa kama niende kwa naye kumlealea tu.
Tatizo unajua huyu jamaa ana panic sana.
Huyu hapa.
Huyu hataki hata ushauri huyu.
Bwana kama una kunishauri bwana, endeleeni bwana shughuli zenu bwana.
Ya.
Kwa mambo ya ajabu ajabu. Ah. Basi bwana, kama kijiji na nyinyi mnichoka bwana basi, niendeleeni.
Unamuona sasa huyu ana panic tu sana huyu.
Ah. Hapana wapi?
Chana naye tu huyo.
Wewe kama mwanamke unamtaka yeye chukua.
Nichukue sasa mwanamke wako umemchampa talaka huyo.
Chana naye huyo. Mimi sijapiga hata laini hata moja tangia asubuhi.
Angu. Nangu na dolo.
Sana.
Lakini ngoja tuone tu, labda kuja kufika jioni hapa tunaweza tukakusaidia hata maleni yetu 10.
Chai maji. Wewe Lilian. Wewe Lilian. Lilian. Njoo.
Kuna nini?
Kuna nini? Hivi? Hii ni chai au nini?
Si chai.
Hii chai gani?
Mume wangu, nini hiki?
Nini? Wewe unakupitia mwanaume kama mimi. Chai gani nini?
Mume wangu, lakini nimeweka zamani, nimekuita unywe chai hapo utakuwa umechelewa kunywa.
Zamani muda gani? Zamani muda gani nakuuliza? Chai gani wewe mwanamke?
Mume wangu, kwani kosa langu nini jamani?
Kale mwenyewe uko pumbavu. Wewe tena wewe mwanamke wewe. Pumbavu.
Unajua nini black? Ndio. Tangu jana ndio niko nakutafuta ila sasa sikuona. Hivi ulikuwa wapi jana make?
Karibu.
Asante. Mnasajili laini?
Nani gani?
Voda.
Okay, sawa.
Ndio, nilikuwa nahitaji line ya Voda lakini sina namba ya NIDA.
Yaani unavyoniona hapa na siku 2 sijala.
Ah, shemeji na wewe.
Wewe acha tu shemeji yangu.
Siku mbili kweli?
Ndio hivyo.
Mume wako.
Hebu shemeji yangu.
Shemeji kweli hajakuachia hela siku mbili kweli?
Kwa yani mimi nimeshawahi kuja kuomba msaada labda. Yaani hizi siku 2 simuelewi.
Naima.
Yaani kila nikimwambia yeye hataki.
Ah. Shemeji hapo umeniumiza sana. Eti Naima? Eh?
Mimi nashangaa.
Unaona hivi kweli rafiki yangu?
Sasa brother, kama sasa una namba nyingine tunafanyaje sasa?
Sasa mimi hapo nilikuwa naomba sasa kwamba unisaidie tu ya kwako, tutumie tu ya kwako.
Aisee bwana, sheria iruhusu. Sasa fanye hivi sawa? Hebu nenda kafuatilie NIDA yako au nenda baadaye utarudi. Sawa? Maana sheria bwana huwa hairuhusu.
Sasa kwa nini usinisaidie ya kwako?
Sheria ndugu yangu, wewe siku ukivuruga kule mambo anategemea nitafanya nini?
Wewe fanya tu kama kuniamini tu.
Hapana brother, hapana.
Haya basi poa, haina shida.
Basi poa brother.
Haya poa.
Jitahidi bwana ufuatilie NIDA yako bwana.
Haya, haina shida.
Haya poa. Huu bwana changamoto sana hii.
Sasa unajua ni nini nilichokuwa nakutafutia?
Ndio.
Nilikuwa nakutafuta kwamba jana nimemkuta yule mke wako akiwa na Naima. Na Naima unavyomjua sasa ni malaya yule, ana wanaume.
Namba gani kwanza? Hebu nikumbushe.
Yule Neema pale kwa mama Kijacho pale. Yule mfupi mfupi yule.
Yule white white yule.
Nakwambia ninavyojua tu yule mke wako naye atakuwa shapotoka. Serious.
I say.
Ndio naenda.
Ni sasa hivi ngoja niende kwanza nyumbani. Sawa.
Sasa ukae kwanza tuongee ongee hapa.
Ah, unajua bwana sasa hivi ulionipa bwana kidogo imenishtua. Kwa hiyo nakuja.
Sasa mbona umesahau na nili zako hizo?
Unaona sasa?
Akili na wewe. Ah.
Ah, vipi bwana kama wewe bwana sasa kuacha kila rahisi bwana.
Ila angalia usije ukampiga kwanza, muulize vizuri. Yule usimwambie kama ni mimi.
Wewe usiwaze, usiwaze.
Haya poa.
Haya poa.
Huyo naye achana naye tu. Ndio unamwambia tu hivyo tayari ashapanic. Sasa unamwambia tu kidogo. Haya poa.
Hata mimi mwenyewe nashangaa Robi huyu unayemfahamu au? Kwa nani mwingine si yeye au?
Shemeji, sema ukweli basi. Unajua mimi na wewe tutaniana.
Yaani unavyoniona hapa sina hata mia hela ya kula ndani aniachii.
Hapa hajatenda haki kabisa.
Yaani
Ah, shemeji pole sana. Ngoja nikusaidie hapa shemeji. Kwa sasa hivi shemeji. Sasa hivi shemeji, wapi unaishi? Ni kule kwa mume wako? Shemeji hapa. Utanunua hata mahindi shemeji.
nashukuru sana.
Hamna noma, hebu shika na hii kwanza.
Asante sana.
Usiwaze.
Nashukuru sana, nashukuru
Tuko pamoja shemeji eti.
sana. Mungu akubariki.
Tuko pamoja sana.
Naima rafiki yangu. Haya poa, usijali. Asante. Asante sana, nashukuru.
Usiwaze shemeji, tuko pamoja eti. Haya, msalimie sasa.
Sawa shema, asante.
Haina shida. Unaona sasa hapo bebi wangu. Da. Umeniumiza sana.
Wewe usije ukanilagai lagai na wewe ukawa kama huyo huyo, sijui ndio lobi lobi wako.
Haiwezi katokea hata siku moja.
Vile twende bwana kwanza mimi. Mbona umekaa tu? Kwanza mume wangu, mbona kimya? Hivi kuna tatizo?
Unataka kuniambia kwamba niliyoyaona ni uongo?
Ndio, ona umeona nini kwani?
Umeona nini?
Make sikuelewi, umekuja umefyumu, umekaa hapa yani kavile hauko sawa. Kuna tatizo?
Ah? Haya, wewe sema kama hamna tatizo.
Hebu niambie mume wangu, kuna kipi kimekukuta huko?
Watu wengine bwana. Puzi puzi tu.
Puzi kitu gani mume wangu? Mimi kuuliza nimekosea?
Yaani wewe asubuhi upuuzi, mchana upuuzi, jioni upuuzi, kutwa nzima una ama unalowaza zaidi ya upuuzi tu kichwani mwako. Hakuna kitu cha maana ambacho unawaza wewe.
Mume wangu, mbona sikuelewi unachokiongelea? Kwani kukuuliza mimi kosa langu nini?
Ah, sawa. Sasa leo ndio mwanzo na mwisho kukaa humu ndani.
Nikiona hauko sawa lazima niwe na wasiwasi nikuulize.
Nenda kwa yule hawala yako aliyekupa hela.
Sawa wala yangu nani tena mume wangu? Mambo gani haya tena sasa? Yaani kila siku ndani matatizo matatizo hayaishi.
Ah, okay, sawa. Sasa si unaona wa msingi ni huyo rafiki yako na huyo bwana wako. Sasa leo utaenda kwa.
Mume wangu.
Chukua uondoke. Chukua uondoka. Yaani nenda kwa huyo jamaa yako huyo, sawa?
Mume wangu nini hiki tena? Mume wangu mbona sikuelewi?
Nipata tatizo muda mrefu. Ondoka. Nakwambia hivyo, nenda kwenu. Hebu chukua uondoke. Nenda kwenu. Ala. Wewe mtu gani wewe usiridhika? Eh?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Sitaki. Nakwambia uondoke. Chukua, chukua. Tena wewe usirudi hapa.
Mume wangu nakuomba unisamehe tafadhali.
Nani mume wako?
Niambie nini kosa langu mume wangu, sielewi.
Nani mume wako? Nenda huko watakueleza kwamba kosa lako nini. Mwingine bwana. Nenda usirudi hapa kwangu wewe.
Kulikoni mwenzangu? Makubwa haya. Lilian, karibu shoga yangu. Kuna nini tena ulikotoka? Kuna nini tena jamani?
Ndio hivyo ilivyokuwa rafiki yangu.
Pole sana rafiki yangu.
Yaani sijui hata leo nikabadilishwa na nini, yaani sijui hata sielewi.
Makubwa jamani.
Yaani ndio hivyo, yaani hata sielewi. Yaani kukabadilika ghafla tu. Yaani hapa hata sielewi, sioni mwelekeo wa maisha yangu. Yaani ndio hivyo.
Wewe hata usijali shoga yangu. Maana mimi nishajizoelea hapa. Kwa hiyo usijali kama tutakaa, tukipata tutakula. Tukikosa tunalala, au unaonaje rafiki yangu?
Nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana tena sana.
Yaani usijali tena, jisikie kama uko nyumbani, hapa ni nyumbani kwako.
Sana. Wanaume bwana.
Kawaida tu jamani, yaani ndo maisha. Mimi nishajizoelea maana wanaume hawa.
Wanawake wengine ni shida, yaani mtu navumilia lakini yaani wengine bana.
Lilian. We Lilian.
Jirani, habari? Salama za kwako? Salama.
Hivi Lilian yumo ndani?
Eh, alikuwemo.
Lilian. Lilian.
Kama unisikia au
Samahani, nilikuwa busy na kazi huko.
kazi gani tena?
Nilikuwa tu napanga panga vitu huko vimekaa ovyo.
Nilichokuitia shoga yangu ni kitu hiki.
Niambie.
Si unajua maisha ya mjini jinsi yalivyo.
Ya, najua, naelewa.
Kila kitu ni nini? Hela dada. Inabidi uchangamke. Mambo ya kwa mume wako uyaache huko huko.
Sasa
Unanielewa?
unamaanisha nini shoga yangu tena?
Namaanisha nini? Ule ulale hapa sipi mwezi wa pili tunadaiwa kodi ya nyumba. Kwa shoga yangu, kulingana na hali yenyewe natakiwa tusaidizane.
Kwa shoga yangu kama unavyojua, mi sina kazi yoyote hapa. Wewe ndo msaada wangu. Nitafanyaje mimi? Nitafanya kazi gani sasa ili tuweze kusaidizana kama unavyosema?
Vizuri sana Lilian. Unakumbuka siku ile ulipewa shilingi ngapi?
Na nani? Na shemeji ama? Ya, alinipa 20,000.
Sasa ni hivi. Ile kazi leo nikuta nilikuwa nimekaa pale, si nilikuwa nimekaa naye.
Ya.
Kwa hiyo unatakiwa utafute bwana, unanielewa? Utafute bwana au anakusaidia vimatumizi vyako vidogo vidogo. Unamwona mimi yule yuko hapa. Kwa hiyo kila nitakachokitaka ananipa. Kwa hiyo unaifanya juu chini umpate bwana wa kukusaidia vimatumizi vyako vidogo vidogo.
Shoga yangu hiyo sio mbaya, sawa? Mimi nimekuelewa, lakini mambo mengine hayahitaji haraka.
Lakini
Kwa mimi nitaenda tu barabarani nipate bwana tu hapo hapo tu. Kama unavyojua sasa. Alafu isitoshe mimi nakaaga hapa nyumbani, sitembea tembeagi kutoka hapa sokoni na kurudi.
kaka ndo ile itakuta umekaa. Changamka shogangu mjini hapa. Hapana kulalalala. Mambo ya kulalalala yameshapita wakati.
Sasa shoga yangu mimi bwana nitamtoa wapi? Kama unavyojua nakaaga hapa nyumbani.
Hapo ndo nilikuwa napataka. Sasa ni hivi, yule bwana si ana rafiki yake. Tena yule bwana ana hela. Hebu mshike, utakuja kuniambia. Utamsahau hata yule bwana yako yule wa kijijini kwenu.
We, na uhakika?
Kabisa nakwambia shoga yangu.
Hey, hello. Aya bana.
Ndio hivyo. Umekubali? Hicho ndo maana waga nakupenda hicho hicho tu.
Yaani mimi niko tayari. Okay, kwa shoga yangu haina noma.
Haya poa.
Unajua tena. Fanya mchakato huko baba, mambo ya somi.
Haya mjini hapa. Haya mimi ndo nakwambia shauri lako, wewe baki unazubazuba hapa.
Shoga yangu bwana. Haya bana.
Niambie mpenzi wangu, vipi?
Nimechoka jamani.
Umechoka? Umechoka nini sasa tena?
Nilikuwa nimekumisi sana.
Tena mimi ndo zaidi yako. Wewe tu, yaani acha tu.
Au sio? Oh.
Leta habari.
Oh. Kuna kitu nataka nikwambie.
Ongea na kuruhusu.
Utafurahi nikikwambia hichi kitu.
Kwani sifurahi wakati mpenzi wangu ananieleza kitu ambacho kipo kwa mantiki.
Sasa sikia. Mimi bwana, unajua nini mpenzi wangu?
Niambie.
Na
Niambie.
lakini utafurahi pia, utanielewa kweli?
Ndio, kwa nini sifurahi? Lazima nikuelewe, ni mpenzi wangu.
Basi sikia. Oh, mimi nina ujauzito wako.
Wewe sema basi wewe.
Ndio, kwani nidanganye?
Are you serious?
Yeah, of course. I'm serious.
Ah. I say.
Umefurahi?
Hebu kaa vizuri kwanza.
Nini?
Umesema kwamba una mimba yangu mimi?
Yeah, namba yako.
Sidhani.
Sasa udhani nini?
Wewe umechanganyikiwa wewe unayezungumza.
Kwani nani jirani yake ama?
Wewe usinichezee.
Sasa mimi nakuchezea vipi?
Nasema usinichezee.
Eh bwana, hebu acha kupaniki bana. Kwa hiyo mimi ni mjinga kukwambia wewe jambo hilo? Maybe hebu sikia basi, acha utani basi. Mimi ninachokwambia nina uhakika nacho. Sawa?
Wewe mimi siamini.
Sasa mbona umechange ghafla wakati ulikuwa umeshafurahi nini? Si jambo la heri jamani.
Ah, sio mambo ya kuambizana ambizana tu kama jinsi wewe unavyofikiria. Sema hivi, sikiliza. Kuanzia sasa hivi sitaki nisikie huo ujinga wako, sawa? Ondoka.
Baby, nini kitu gani unafanya lakini?
Nasema toka. Hebu nenda. Mimba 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 kitu gani?
Hebu naomba unielewe mimi.
Nasema sitaki, kawapelekea hao hao wenye mimba. Nenda. Nasema mguu na njia. Nenda. Sije nikakuona tena unaleta upumbavu wako.
Shoga yangu.
Mimi mwenyewe hapa nishajichokea. Wewe naye upo upo tu, sijui tena umekuwaje, kuna nini?
Shoga yangu, nina ujauzito.
Una ujauzito wa nani?
Wanani kwani wewe hujui? Yaani hapa nimeshachanganyikiwa.
Sasa nataka nijue wa mume wako au wa
Sio huyo huyo Jonasi huyo. Sasa unacheka nini?
shoga yangu. Maana nakotoka na hapa napokuja shoga ni makubwa. Hebu acha kunitibonga, nitania tania watu.
Shoga yangu, hebu nishauri bana, nifanyeje sasa hivi?
Serious.
Yeye hataki hata kusikia. Yaani sasa hivi hapa sina mbele wala nyuma. Yaliyonikuta ndo hayo.
Oh, ngoja nicheke mtoto wa mwanamke mwenzio kama mazuri. Eh? Kwa hiyo sasa.
Sasa shoga yangu, kinachokuchekesha nini?
Ah ah.
Kwa mimi nakuelezea matatizo yangu, baadaye unishauri nifanye nini, afu naanza kunicheka.
Shoga yangu sio kwamba anakucheka.
Ila
Sasa tutafanyaje? Kimeshatokea, nilie au? Unataka nilie basi? Shoga yangu mjamzito. Eh, si ndo unataka hicho. Sasa nifanyeje? Na fly.
bibi wewe umevuka mpaka. Yaani wewe shoga yangu, baadaye unishauri afu naanza kunicheka.
Haya. Shoga yangu sasa haya. Hapo sasa sikushauri hata kidogo. Maisha menyewe magumu haya.
Sasa haunishauri.
Chomoa.
Mimi sipopata ushauri kwako nitautoa kwa nani?
Sasa ndio maana nakwambia chomoa. Eh?
Sasa nichomoe nichomoeje? Ko.
Utoe jamani.
Yaani unamaanisha mimi niitoe hii mimba?
Ah, kumbe maisha menyewe magumu haya.
Shoga, ushauri wako finyu.
Maisha menyewe magumu haya. Hujala we mwenyewe hapo. Kula penyewe unahangaika, bado hujavaa. Leo hii uje ulee mtoto. Tena mimba yenyewe imekataliwa. Dada.
Kwa shoga yangu unanishauri nitoe?
Mimi nakushauri utoe. Eh.
Hivi shoga, wewe ni kama ni dhambi mbele za Mungu?
Zambi. Tapambana sasa na hali yako. Wewe si hutaki kutoa?
Shoga, mimi naogopa eti.
Usinishirikishe kwa chochote.
Sitaki kutenda hii dhambi.
Zambi eh?
Kwani hiki kiumbe kina dhambi gani labda?
Ina dhambi gani? Yote tisa.
Hii si sawa sawa na uuaji kabisa.
Hivi maisha unaoishi ni maisha mazuri sana, si ndio hivyo? Hmm?
Shoga, mimi nahisi hapa nimeingia mkeni. Tena? Hey, wewe acha tu.
Shoga yangu, sio kwamba mimi nakutakia mabaya. Nachotaka toa tu.
Kuna maanisha nitoe ujauzito?
Maisha magumu shoga yangu, eh. Itakubidi utoe. Sasa utafanyaje? Mwanaume ndo hakutaki kwanza. Aya, mimi leo hii mimi mwenyewe maisha unayoniona nayoishi ni ya shida. Tena tuanze kuhangaika sijui tunalea mtoto. Kali na tuanze kubebelea watoto sasa hivi maisha yetu tulionayo. Ah, wapi sijakubali.
Mimi shoga. Okay. Chakula tu nitoe sasa nitafanyaje?
Umekubali? Hapo sawa.
Sasa nitoe tu basi.
Kuna chakula kweli humo ndani? Au ndo hujapika? Wewe naye. Nisitoe, sitoe. Zambi zambi. Mwenye zambi uje kuwa wewe. Loko babu. Wenyewe. Lilian. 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 Mungu wangu. Lilian. Lilian. Nini? Eh? Sema basi Lilian. Eh? Mungu wangu. Jirani. Jirani. Njoo nisaidie. Kuna nini?